Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Vile vile ndo yaani unavyojua tuongee tu kiutu uzima, sasa kama sio matusi.
Sasa dada,
Umekaa. Kwa hiyo ndio hivyo, nikukatishe. Mimi nataka kidogo umfanyie mambo yetu yale, na mimi nipate kustirika kwa sababu nimemuuliza vipi mmefanya? Eh? Mmefanya? Ananiambia oh, hatujafanya. Nikasema alhamdulillah. Kwa sababu najua mimi ningefedheheka.
dada, mimi nimekuelewa na nimekusikia kwa sababu ni mtoto wetu.
Ndio.
Sawa? Hiyo swala kwa sababu nimekuja na mimi tulishughulikie kabla. Sawa?
Sawa.
Mambo hajakuwa ni kabla ya ndoa, sawa?
Na ndio maana nikakuita mapema.
Nakusikiliza.
Yaani kaka, mimi hata sijui nianzie wapi kukueleza kwa kweli.
Wewe anzia popote tu unapopaona papo sawa, unaweza ukaanza.
Ila sawa kaka, ngoja nianzie hapo hapo. Kaka, maisha humu ndani magumu. Tangu muondokae kaka, kuondoka huko kutafuta, maisha humu ndani magumu sana kaka yangu. Na chanzo chote hichi maisha yanakuwa magumu humu ndani. Hivi unajua kaka, kama mama alienda kukopa?
Kwa hiyo ndio kumaanisha ni bi mkubwa hela nilizomtumia na bado tena kaenda kukopa.
Yaani sio kukopa tena, kausha damu.
Kwa hiyo bi mkubwa wako anataka si humu ndani tulale nje au?
Yaani kakopa, afu hajawahi kupeleka rejesho hata siku hiyo, hata siku moja. Haijawahi kwenda rejesho huko tangu akope.
Alafu ujue bi mkubwa wenu anachukulia poa. Kwa hiyo mimi hela nilizomtumia katumia na bado kaenda kukopa, hizo hela zote kapeleka wapi?
Yaani hatuoni chochote. Yaani humu ndani maisha magumu kaka, wewe acha tu.
Kwa hiyo kuniambia bi mkubwa tangia alivyochukua mkopo mpaka leo hajarudisha hata shilingi moja.
Hamna hata rejesho hata moja alopeleka kaka, mimi nakwambia.
Hivi mama ananichukuliaje au anatuchukuliaje?
Mimi hata sijui kakaangu.
Sasa sikia. Haya mambo yote wewe niachie mimi. Mimi kila kitu nitamaliza. Wewe usiwaze. Kila kitu nitamalizana naye bi mkubwa.
Sawa kaka. Lakini sasa usimwambie mama. Humu ndani hakutokalika humu. Unamjua mama akili yake. Yaani usimwambie kabisa kama mimi ndo nimekwambia.
Basi sawa. Ngoja mimi niende.
Ah kaka, baadaye.
Nitakuja saa 12. Wewe nayo 10,000 yako kama nipa 100,000. Sio kama nitakuja. Nitakuja.
Ndugu yako anaendekeza kishenzi.
Yaani malala ilijua lote huyu.
Nitakuja. Basi poa, nitakucheki.
Yaani hapa jamani mimi sielewi hichi, yaani siwezi kukaa sehemu kama ile. Shika shika tofauti. Toka na wewe hapa.
Wewe usipite bwana.
Toka mlangoni bwana.
Wewe, mimi nimeshadharau.
Nipite huko, unanisumbua.
Jinsi gani wewe? Wewe mshamba ni unaleta mazingira jinsi gani?
Unaniweza. Yaani sikuogopa chochote.
Wewe kiande nini?
Unasema nini sasa? Alafu na wewe, masuala ya kutuletea kunguni sitaki. Kwani wewe unafua nguo zako, fua nguo zako.
Sasa uchafu wa kwako.
Sio za kwako bwana, tunalala watu wote. Wala tuletea habari gani? Fua nguo yako bwana.
Hiyo mifugo hiyo unaongea ongea nini sasa unachamba chamba umbea?
Wewe usichambe chambe umbea haikuhusu hii.
Afu ni kumbe tozi hata kuchukulia poa wewe.
Wewe dada, kwanza subiri. Wewe ungekuwa hutaki kunguni sasa hivi ungekuwa na kwako, ungekuwa kwako ndio usingefuga kunguni. Humu ndani kunguni lazima dada. Upo.
Kwanza subiri. Wewe mwenye uchafu wako na kunguni zako tulia hivyo hivyo, ishi nao. Nyewe humu ndani kuna nani anayeolewa?
Naolewa?
Anaolewa?
Unaelewa?
Mama yenu atangaza habari za harusi. Sasa ndo nataka kujua Chima unaolewa au nani jamani anaolewa humu ndani?
Ah, kunioa mimi dada nani unavyoniona mimi na heka zangu za mjini nani?
Mtaa wote wanajua kwamba hapa kuna shughuli mama.
Au Mwideko ndo anaolewa?
Subutu akipigwa mluzi tu anakimbia kaka unanyoka. Anaolewa na nani?
Ndugu wangu dharau maisha ya kweli.
Masheta maisha ya dharau mwanangu, sio kweli kabisa. Ni hizi hapa dharau ujue hizi. Barua yoyote haijafika hujaiona ujue, afu nasema una sherehe.
Jamani natamani hata sijui nikae wapi.
Ipo hivyo.
Ngoja labda nisijui nichuchumae. Kuna ndoa humu ndani, kuna ndoa.
Poa. Hapa mimi nina shoti zangu kibao fibi mkuja achukulia chicken chips ujue.
Sasa wewe kwani unaolewa wewe na wewe unavong'ang'ania mahali?
Ah, wewe nitakukinda sasa hivi usichukulie poa.
Nyie tena.
Wewe mshamba wewe nitakukinda sasa hivi.
Hasa mpaka ufanye hivyo na wewe.
Unaninyanga?
Sasa kwa
Unaninyanga?
Wewe nitakushinda.
una wa kike. Afu muone
Hebu amua na wewe.
Mwambie ndugu yenu huyu. Mimi sipendi maisha ya dharau.
Sasa kwani unakasirika kitu gani hapo?
Shamba ni.
Kakutukana na nini hapo?
unaelewa shika.
Shika wewe uchafu wako unampa nani?
Na ufua hizo nguo, mwangalie toto la kiume chafu kama nini. Kila siku linarudia minguo yake, mwangalie. Na wewe ukomage utakuja kufa mbwa. Mdomo mdomo nipishe huko. Toka hapo.
Mimi vyakula yao hii. Yaani toka nije huku mimi ni mtu wa kualisha tu. Lakini kule nyumbani nilikuwa nikigonga bada langu na zodo. Aka mwenyewe sina hata pressure. Ah, mjomba.
Vipi mjomba?
Mjomba ndo mambo yangu mjomba.
Kivipi yani mjomba wangu?
Mjomba mimi nilikuwa naangalia, je, mwenzangu ndani nani eh? Wa kuendana naye. Sasa mjomba nilivyokuona unagonga nyota wewe mwanangu.
Sasa utagonga unajua hii nini mjomba wangu?
Sasa mjomba unamfundisha babako mapenzi? Hebu lete chuma hiyo bwana wewe.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Hivi vitu adimu mjomba, unaweza ukala hivi vitu afu ukapata matatizo afu ukanigia matatizo mjomba wangu.
Haya.
Hivi vitu achana navyo kabisa.
Ah. Lete babu hapa wewe. Ah.
Sima sikia, oa, piga mistari miwili tu niachie nduki yangu bwana.
Mtoto mdogo. Hivi kule kwetu kwenye kawa ndio mambo yetu ah. Mafuta vitu vyetu wazima mafuta nyinyi mbao zenu.
Nini sasa mbona koa koa?
Tulia mtoto mdogo unajua nini wewe?
Vipi mjomba?
Mjomba kimbia.
Mjomba vipi mbona mapepe sasa ona sasa ndo nini sasa hivyo? Mashuti mawili tu unazima sasa mchongo gani mchongo wa fedha mtaani kwangu ya kunijazia nzi sasa ndo kama hivyo umeona wakija ndugu zako hapa inakuwaje sasa?
Oya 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 oya, kuna nini hapa?
Umeona mjomba wako huyo?
Umempa nini huyu?
Mtoto kalilia wembe, mimi nimempa mkate, nimempa kapiga mashuti mawili ndo kama unavyomuona mjomba.
Oya dogo, wewe unajielewa? Wewe si mkubwa. Angalia mzee wetu umemvutisha sikia ikashalala hapa. Ukimuua kataka mwenyewe vipi?
Kataka mwenyewe bwana mjomba huyu.
Nyanyuka mwagie maji.
Wewe kataka mwenyewe bwana.
Oya nyanyuka dogo, njoo mwagie maji. Yaani saa nyingine mtakuja mfe vibaya. Vipi mjomba?
Ah, mjomba. Mjomba nilijua gozo mjomba. Kumbe bangi umechanganya na mavi.
Watakuja kuua hawa jomba zako sio wema. Oya dogo, kuwa makini, nitakubatua. Usiongee na mimi huku natoa moshi dogo, nitakubatua na mimi sasa.
Umeona mjomba michongo ya dharau, umeona mjomba michongo ya dharau. Umeona kunifezesha kwa ndugu zangu mjomba. Wa mjomba utaenda mbio bwana. Umeambiwa huku usije, ona sasa umekuja, umeona kinachokukuta sasa. Mkiambiwa huku msije muelewe.
Hiyo wajomba nyinyi. Mtakuja kuniua nyinyi wajomba jamani nyinyi.
Nini? Oya vipi wewe?
Wewe imekuwaje?
Oya sikiza kwa vipi hapo sielewi.
Tulia. Oh, mbona unapenda kuniektia wewe demu? Mbona unapenda kuniektia? Jana nimekwambiaje? Na leo asubuhi nimekwambiaje? Usiongee maneno mengi, chagua bega.
Oya mchongo nini mbona sielewi hapa?
Kia, unaona uma mtu kashakula langu sana, ushanielewa? Na hivi lenyewe asubuhi kaniambia anakuja mtaani, sijui umenisoma, nimemtumia vichenji si.
Unaniumiza mkono.
Oya basi kausha oya.
Hebu tulia, anapokwambia tulia.
Kausha sana unanicharazie mabao unajua unanifuruga. Sawa. Oya nicharazie vipi kani?
Nimemtumia vichenji, sijui umenielewa? Magetoni hajatokea. Sasa anavyomwambiaje, chagua bega.
Sasa nini?
Chagua ukae huko huku.
Bega lipi?
Chagua ukae huko huku.
Oya.
Afu wewe naomba nipishe niondoke.
Oya. Oya unanimudu eh? Si ndio?
Nipishe niondoke.
Oya shangazi naomba shusha mzigo.
Naomba ukae kimya.
Kila oya sio kibo oya shangazi tu. Oya mchumba kama watoto wengine.
Wewe mchumba tu. Wewe mchumba kwambia.
Tulia huko na tulia huko.
Tena waambie wote ni wawili nishaweka hapo.
Baada tu yani.
Chumba tusume na leo si shangazi tu.
Ila mshangazi.
Alafu wewe na mama yako siku tangia kingi mimi sipo. Nitakulamba. Ungeuzima mwenyewe leo.
Mamdogo yako nini? Hivi za mwanani kutoshia vyombo.
Wewe bibi, hem njoo kwanza hapa. Njoo hapa, si nimekuita, njoo hapa tuulizane.
Na mama nakuja.
Njoo hapa tuulizane. Oh!
Kumekucha.
Kumekucha kazi gani?
Haya, kitu gani tena?
Sasa nisikize vizuri. Si unanielewa, unajua mimi mamako niko lele. Niko juu juu. Sipigii nacheza pakavu nateleza. Ndoa nimeitangaza. Shughuli nimeitangaza. Kila ninapopita huko mimi naruka kwa shughuli. Katika huu uwanja nataka kujua huyu bwana anaeleweka. Nataka kujua ndoa ipo haipo.
Makubwa madogo yanafuu. Yaani umetangaza ndoa? Ndio kwanza tupo kwenye chumba sijatangaza kama mimi kuolewa jamani, ushatangaza ndoa kwa mtaani jamani. Serious? Ha? Yaani utangaze ndoa jamani, hata mimi mwenyewe sijaambiwa kuhusu masuala ya kuolewa. Mwenzangu ushatangaza ndoa kwa mtaani vipi?
Wewe nisikize vizuri. Naomba nisikize vizuri. Usiniambie siku mahusiano, mwanzo wa mahusiano tuna mwisho wa ndoa.
Jamani.
Si unanielewa? Mimi huko nishaanza kuitangaza shughuli na nishauri hela zangu sana. Nimetoa mituzo sana. Nataka nirudishiwe. Nataka kujua ndoa ipo haipo.
Unataka kuelewa? Ndoa hamna.
Ndoa hamna. Wewe kumbe unijui wewe. Nitafungua mgahawa nikuchinje nikufanye supu nikuuze mbwa wewe.
He?
Oh, wewe leta masiala.
Ndoa ipo. Halo.
Jishabu njoo kwanza basi, sijamaliza.
Nini?
Sijamaliza njoo. Sasa nisikize vizuri, katika hii dunia kama unavyojua sasa hivi, wanawake wengi wanaume wachache.
Ndio.
Hapa nataka tujiongeze. Si unanielewa? Yaani tujiongeze, tujizatiti. Tunamwendea kwa fundi yule bwana imadi tumpambe. Tumfanye roast roast. Tukamkoleza yule bwana jambo lile lile, asimwaze mtu yote iwaze familia. Na sio kwa wewe tu, awaze kijiji kizima.
Yaani mama, mimi niende kwenye ushirikina.
Wewe unafikiri watu wanapokaa kwenye ndoa wamekaa kirahisi rahisi tu? Ndoa ihangaikie. Ndoa kama game, step by step. Tunaanza kwa mganga. Mjiandae muda wote, saa yote.
Ah, mama mimi hapana. Mimi mambo ushirikina hapana.
Hapana, wewe unavyoona watu wamekaa kwenye ndoa unafikiri kirahisi rahisi. Jiandae. Muda wote, time yote tunaenda kwa mganga. Si unanielewa? Fyoko. Nataka mambo ya uwanjani hapa. MC tunataka tamba mama, tikisa tambi, tamba tajiri. Kama unavyonijua nataka mibandiko siku hiyo mpaka nibandikike. Ukitoka hapo ngozi ya bukubuku iwe ya 200 200 na siku nitakapokunywa vibutuka mimi. Mbona ndo nitakavyo basti?
Yaani mama mimi kwa ushirikina mimi sitaki, mimi siendi.
Utaweza, afu mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Samahani usinipangie maisha. Ndio tunaona tunatamba nayo. Si unanielewa? Itakavyokuja ndo nitakavyoipokea. Na nimeipokea. Ndio iko lele. Yako. 200 hapo ufanye tu ukachukue kibutuka basi nje kuboost maana una kidogo.
200 yenyewe sina. Kwanza mtoto wako yenyewe hajaosha mivyombo hapa.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, hela kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana.
Ha! Hiyo si bangi. Ai!
Unasemaje mtoto?
Hiyo si bangi hiyo unaofuta.
We mtoto, bangi iko wapi?
Sio.
Hii pipi mdogo wangu.
Pipi. Yaani unaniona mimi chizi? Hiyo mimi najua bangi na namwambia kaka.
Wewe utangutie mibao sasa hivi. Utangutie mibao mtoto, bangi unaijua ukiiona.
Yaani mkiambiwa mnue hata majani ya chai hamna hela, ila hela za kununua bangi mnazo.
Toka!
Yaani namwambia kaka muame hamna faida.
Kichenge! Toka! Mtoto mwingine kama imetumwa. Wewe bangi unaijua ukiona bangi unaijua mtoto kinege yani ni mshamba wewe. Jinsi gani unatamaisha jinsi gani na kutupa mimi sasa hivi. Mimi nachukua vitu vyangu, kwani mimi starehe yangu mimi kunipangia mimi navuta bangi popote. Mimi unanijua mie. Rusha rusha na simu tu mwenyewe nchanganya.
Natapa tapa kwenda mbio sikupata.
Kachupa chupa alopata kesha pata. Sikupi pole na kuangalia kitu. Kwa choyo chako ndo hayo yakakufika.
Mama,
Kitu gani?
vipi kuhusu ule mpango wangu wa shule?
Shule? Wewe nilikwambiaje kuhusu hilo swala? Nimekwambia mimi nina jambo langu, nina shughuli yangu. Subiri ipite. Uko shule utaenda. Una haraka tufikirie ndo unaenda kufundisha. Kumbe ndo unaenda kufundishwa.
Sasa mama, wewe uliniahidi kwamba mwezi uliopita uliniambia kwamba nitaenda shule. Lakini mpaka leo sijaenda shule afu sioni chochote yani. Kaza kwenda kukopa tu mikopo tu huko afu kwa maana nataka kuniambia kwamba kuhusu elimu yangu mimi hapa na mambo ya shughuli, shughuli ndio muhimu kuliko elimu yangu, si ndio?
Wewe koma, shika adabu yako. Bila shule mwenyewe usingepatikana. Mimi bila kushughulika usingezaliwa. Kwa hiyo koma, shika adabu yako. Nakwambia ngoja nipate mitunzo yangu, shule utaenda.
Kama kabisa nataka kufuta kabisa ndoto zangu, si ndio?
Kwa hiyo naona ndoto. Sasa nisikize vizuri. Wewe si unaenda kwa shule? Kama unataka shule vaa vilaba vyako hivyo, tangulia kwa shule. Nadhani unapajua. Sitaki mnichafue. Nishakuelekeza, naomba nielewe. Subiri shughuli ipite, alafu hiyo shule utaenda. Tena mtoto wa kiume kama wewe uliko saa hizi unanisaidia na mimi majukumu. Unaenda unafanya, unabeba beba vitofali, unaweka 300 300 na wewe unachangia mara bwana hichi nilichokipata tunapeleka kwenye ada, mambo yanaenda. Lakini mkishaamua kukaa ndani, mtoto wa kiume unyosha mguu, utafikiri unachora piko au utafikiri unasuka jamvi. Msitaka kufanya kazi, mtoto vijipu vya makalio mbwa nyinyi.
Umri wangu mdogo sasa mama.
Umri wangu mdogo sasa mama. Kama umri wako mdogo mbona unaujua? Wewe una udogo gani mpaka kujua umri wako mdogo?
Lakini mama upo serious. Yaani haupo serious mama, mimi nakwambia kweli. Mimi nataka niwe mkombozi wa familia hii ujue.
Nyinyi endekezeni tu. Hivi mimi niwafikiria mangapi? Niwafikirie nyie, nifikirie ile jukumu nilokuwa nalo sitaka kuniachia. Hem, nipishe. Mtoto wa kiume unanyata unafikiri una vijipu uchungu. Nyoto, nyoto, una majipu wewe.
Wewe vipi hapo Kinende?
Nani mimi?
Eh, wewe chizi ni sasa mimi naongea na nani?
Mimi.
Wewe mshamba nini? Majuzi kati umetoa ni shai na dada yako hapo.
Nani yule mamangu mdogo yule?
Mama yako mdogo au vipi?
Ustadhati yule mtu wa matani, afu tulikuwa tunaenda kukata kuni ile panga likateleza.
Ah, kwa panga nateleza mbele yangu mimi, si ndio maana yake? Yaani panga nateleza mbele yangu mimi, mimi napita na panga nateleza.
Aliteleza mkono.
Ah, shida nini niambie, shida nini?
Mbili kuja tu nimekuleta mazingira yako mambo ya bogi.
Baridi, choma ndani.
Eh?
Choma ndani.
Sasa mimi sikai sana kwa shughuli.
Choma ndani, usimeta mwenye ni chimbe wewe, choma ndani.
Babkali, wewe ndio unifundisha kwa kitu nivute. Ukanifundisha kwenda klabu humu tu.
Nilipata mtoto wa Tabata, nikajiona nimepata, akanibembeleza, usingizi ukanishika, asubuhi naamka chikiri chikiri chikiri, mfukoni nikakuta mawe we we we, kumbe ni kibaka mwali huyu kakomba hela, kakomba hela, kakomba hela.
Nakomba hela nilipata mtoto atabata, naona na masonge siku hizi.
Niambie Ah, mwanangu sio poa. Si unajua tena mambo ya udobe mwanangu, bila kufuafua na nyimbo hivi.
Kweli ndugu yangu.
Nachelewa mwanangu mzigo. Si unajua tena mabachela hatujaoa.
Kabisa kabisa naelewa.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida naona ile mchaka mchaka eh.
Ah, mchaka mchaka mwanangu, ndio kama tupo natuona hapa nini.
Kweli. Sasa ndugu yangu, mbona kimya ujio wako sikuoni kazini, unaumwa au kuna shida gani?
Ah. Ndugu yangu na kipengele kimenikuta iko. Sijataka tu nikupigie simu nikwambie ndugu yangu.
Hapo kwenye kipengele hapo.
Nini tena?
Mwanangu majanga. Juzi mwanangu bosi mimi kaniambia oya, ukirudi kesho rudi na vifaa. Mimi nimechukua zile hela mwanangu, shetani alikotokea, nimempigia yule kuku wa kienyeji. Baby njoo bwana, twende sehemu nikutoe out. Mtoto mwanangu huyu ba, kufika pale mtoto anakunywa kama komba, kila kiagiza alewi, kila nikileta alewi, hela inazidi kuisha. Mwisho wa siku anambia baby, hizi bia mimi sizielewi, nataka dorime. Oya, hiyo dorime unaijua? Si 700,000 huko 800,000.
Mama yangu kipe, mimi nilijua tu, yani nilijua tu.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Yajayo kwenye Boma la Utete.
Haipandi.
Afu mwizi mwizi wewe.
Oya, usiletee noma saa. Usiletee noma. Mimi najua noma huku na huku. Si umeelewa?